We, acha nikuambie. Jana nilikutana na Brayo. Eh, ungejua story alinipea. Ilikuwa tu inanikunywa na nilikuwa naisha.
Na hebu niwaulize, kwani nyinyi ni mastori tu za maboys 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 maboys, huwa mnafanya homework kweli?
Ah, ah, wewe hujui. Wavijana huku nje.
Ehe.
Eh, ni wazuri kama hujui.
Na nini sasa?
Wewe hujui. Jaribu nani, jaribu. Eh, wana
Sasa boys wanawasaidia na nini maji?
wewe utajua tu, ni vitu hujui. Ungekuwa unajua, sasa hivi ungekuwa unasoma.
Sasa hebu nikuambie, unaona hao boys wa sahi, imagine hata wasaidii. Ungesoma kwanza alafu raha utapata mbele. Unaona ukisoma hiyo raha inaweza kuwa mob huko mbele, yani huko mbele utasaidika, lakini sasa hii maboys hata wakuhelp na kitu yoyote.
Eh, kwanza yangu jana tulienda tu date.
Ehe. Sasa imagine ulienda date, but ulienda date ungekuwa hiyo ungechukua time yako urevise, ungekuja kwa exam ungepass at least.
Kumbe hata hujui ninasema. Kwa ungekuwa unajua ungeongea hata.
Sasa mbona mnielewi? Achaneni na mambo za boys, tusome kwanza, raha tutapata mbele.
Kwanza sasa hivi masomo haisaidii. Masomo izikupeleka mahali.
How do you know? How do you know? Masomo inasaidia, kwangu inanisaidia. Naona. But sasa raha tutapata huko mbele after tumeshasoma. Tuache kwanza tusome alafu tutapata raha mbele.
Unaweza pata grade A lakini ukishamaliza kusoma hiyo grade haitakupeleka mahali. Unaweza pata tu bwana analewa 24/7.
Sasa hao maboys watakupeleka mahali? Boys wanakuharibu tu, hawatakupeleka mahali. You have to study first.
Sawa, twendeni maji.
Sawa, twende basi. Sawa basi. Basi tuachane na hizo mambo za boys hata zitusaidie.
Basi twendeni tu maji kama mna story. Na hapo kweli.
Ah, ni akocha kwanza kidogo.
Odi. Odi.
Vanessa, nasikia kama kuna mtu kwa mlango, hebu angalia ni nani.
Mambo Vanessa. Poa. Nilikuwa nataka tuende mtoni.
Sawa, ngoja nichukue mkono.
Ni nani Vanessa alikuwa anakuita? We Vanessa, naona umechukua mtungi. Oh, habari zenu wasichana?
Nzuri.
Nyinyi ndio umekuja kuita Vanessa mwende maji?
Eh.
Okay, Vanessa, usikaiwie huko. Unaona nimeshajiandaa natoka saa hii saa hii. Na juu sijui hii rika lenu hii takunja kunjua tu ni nini mnapanganga. Haya, mwende mtoni na uharakishe. Mimi natoka.
Haki mamu, napenda kelele.
Oh, so nikikwambia mumemea pembe ni sawa. Hebu enda mtoni, tutapatana jioni nijue kelele yangu inatokea wapi mimi na wewe. Watoto wa siku hizi. Yaani naongeleza mtoto ananiambia mama, siku hizi uko na kelele. Juu amekomaa. Na hii ndio unapata kwa shule ni 000. Itabidi tu nitafutane na mwalimu wa huyu mtoto nijue ni nini nakula ile ingine sioni. Kama anafanana babake, unajua pia babake hata siwezi ongea. Wacha tupatane hapa jioni kute venye ameenda ameenda. Nikirudi ndiye anarudi, ndiye atajua mimi ni nani. Hawa watoto sijui, sielewi kabisa, sielewi ni nini. Lakini sasa like son like daughter, like daughter naye tutasema like nani, like father. Hii mlango naye sijui fundi huyu alikunja kaitengeneza mbaya mbaya. Acha kwanza nifike chama nione.
Po, hii naye ai, ai kizito hawa jamaa.
Sukuma tu. Sukuma tu.
Hii maneno ya wazee. Ah, po peleka mzee kidogo, kidogo kidogo.
Peleke tu.
Sasa kako chini. Nikuambie kwa neno moja yenye mimi nafikiria hapa. Ai. Wa. Mimi nataka nikuonyeshe neno moja. Wewe ni mtoto mdogo. Nataka nikusomeshe kwa ajili kama kusachimba hii tunachoma makaa. Na maneno ya wasichana wachana nayo.
Nimesikia.
Maneno ya wasichana watakuja patia wewe tena kupotea. Mimi nilikuwanga nasikia baba yangu. Baba yangu nilikuwa nasikia. Na saa hii sisi iko tu kwa maneno ya kufanya kazi usome. Wachana na maneno ya wasichana kuchimbia nayo. Wasichana wengine watakuja kudanganya wewe, unawapatia tu, watakufunga na polisi. Mimi nakuambia ukweli.
Hapo nimejaribu kusikia. Naona pia mimi ni mbaya.
Sasa wewe kusasikia maneno mimi nakuambia.
Mimi nimesikia.
Ni ufuate tu hiyo. Sikupate kuna msichana mwingine unatembea nayo.
Nimeishia hapo.
Mimi siku ingine nilisikia ati msichana mwingine anatafuta wewe. Ati mnapata nao kwa mtoni.
Hapana.
Hey!
Sio ukweli. Huyo mwenye alikuambia alikudanganya.
Alisema tu ati mnakutananga huko, saa ingine wanaenda mtoni, mnaanza kusumusa. Maneno hiyo ni ukweli.
Hiyo maneno ni ya uongo.
Ah, wacha tu mimi takusika tu na macho yangu.
Hapana.
Hasara juu yako wewe utapotea.
Sasa wacha fanya hivi. Mimi nimesikia venye umesema.
Sio umesikia?
Nimesikia.
Haya, takuona naona. Mimi nataka kutuma wewe kwa duka. Uniletee bamba. Na usifanye kama siku ile.
Hapana.
Nilikuangalia sikuoni.
Hiyo iliishia hapo.
Ah, mtoto yangu sikia maneno yangu. Mimi sitaki maneno ya kugombana na watoto. Yenda basi. Nurudi mara moja.
Na pesa hujanipea?
Sikia mtoto. Yenda hapo kwa bedroom, uchukua hapo shilingi 20 na uende huko kwa duka uniletee bamba. Fanya mara kama siku ile.
Sawa.
Hatukuangalia wasichana.
Hakuna hiyo.
Utaona. Kwa hiyo basikeli uende.
Sasa sawa.
Noende mara moja. Ah. Tena wewe wewe nachukua basikeli. Wasichana watakuja ona basikeli, wanafuatafuata wewe. Fanya mara moja. Bure. We, wahamala kulindika da lano ti handu hale. Unasema ati baba yangu ananisumbuanga. Mimi nilisikia hiyo maneno. Ati baba ananisumbua. Yela ndio tajua mimi nakusumbua kweli.
Sasa maneno gani?
Sikudanganyi.
Sasa maneno gani?
Mimi sipate tu kama unachelewa sasa siku ile. Ngoja. Ndio utaona mimi.
Habari yako Stella?
Mzuri.
Eh, umepotea?
Mi niko na leo ukafika hapa.
Ah, nimefika niko na jambo.
Hebu niambie.
Kuna kijana mwingine huwa naona anapenda kukimbia kimbia na baskeli kusunguka sunguka, huyu mwenye ako na baskeli kadogo hivi.
Mgani huyo? Hebu jaribu vile anakaa.
Sijamjua lakini ni kafupi hivi, keusi kidogo hivi. Alafu sijui nitakuelezea aje. Hebu kama unaweza mjua, hebu niambie.
Ama huyu kijana wa mzee mtoto huyu.
Sijajua. Huyu kijana ananisumbua.
Huyo basi simjui basi.
Hebu niambie mama,
Kwani kuna makosa yenye amefanya?
kuna makosa.
Amefanya makosa gani?
Huwa napenda kumuona na msichana wangu.
Na huyu kijana sijui kama naweza mjua ama ni ule kijana wa mzee mtoto ule. Juu ndio namuonanga na baskeli hiyo yenye umesema hiyo.
Sijajua. Na huyo mzee wanaishi wapi?
Ah, siwezi jua hapo nayo sijui. Na huyo kijana mwenye unasema huyo, si unasema ukweli?
Ni ukweli.
Wacha nitachunguza nione.
Hebu chunguza,
Nikipata ripoti nitakurudishia.
hebu jaribu haki dadangu, jaribu.
Nitajaribu kabisa, lazima.
Sitaki waharibu watoto wangu, sitaki kabisa.
Nimesikia, lazima nimtafute. Sikuwa na maneno mengi. Huyo lazima nitamtafuta na nikipata nitakuambia.
Sawa, niambie.
Haya. Haya. Watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi, huyu mtoto sio mara ya kwanza kumuona na sio mara ya kwanza kukutana nao, lakini lazima nitachunguza, lakini siwezi mwambia, siwezi haribia huyo mtoto.
Mbona mamako ni mkali hivyo?
Eh, ama ni vile ametuona.
Hapana. Siku hizi mama anapenda tu kunichunga chunga, hata sijui rada yake ni gani.
Eh, Triza, hujaanza mambo ya maboys?
Nani? Ni haki hata sina hizo tabia.
Uko sure?
Yeah.
Na niliwaambia tu mambo za boys mwachane, hamkutaka kunisikia. Unaona ukisoma unapata degree yako huko mbele, raha niliwaambia ni baadaye. Lazima mamako akuchunge kwa sababu wewe ni mtoto msichana. Sasa usitete, acha kuchunga.
Ah, but hiyo mimi sijafurahia.
Kwa nini sasa?
Sasa simuona ameanza kunifikiria vibaya.
Sasa ni boys ndo maana, hapana, si kufikiria vibaya, tunakupea tu advice ndo uavoid hizo kelele zake za kila siku. By the way, Triza, usikasirike, ni mafunzo tunakufunza. Sawa, usimkasirike, but tuache hiyo iishe. Acha kwanza tupumzike, tupige stori zingine. Ay, can you imagine alafu sasa mtu wako anatoka mtoni, alafu apite hivi aanguke.
Hey.
Naweza mcheka hadi we, hadi kesho.
Eh, mamboni. Sasa kwani salamu tu pia ni makosa?
Sijasema ni makosa, but mbona umetusalimia different? Umesalimia huyu na huyu na huyu zenye zinafanana, but mbona yeye umempatia salamu different?
Sasa mimi nimesalimia tu.
Kwani si wengine si watu? Ungetusalimia the same ingekuwa ni better.
Sasa ndio umesema.
Okay, pia yeye ameteta.
Sawa, wacha niende.
Bye. Nasalimiwa mbele.
Haina shida.
Wewe enda. Mara sijui vijana wengine wanakaanga aje. Mimi nikatie tu kustudy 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 ati naendelea na vijana. Sio kijana kama unampeleka pishwali. Imagine mtu mwenye anakaa ash, imagine hata mimi siwezi. Nikatie tu kustudy vijana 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 vijana. Vijana wengine hata wananga adabu. Sasa uni hapa tuko wasichana wengi, yeye kwa kijana mmoja. Hata heshima peke yake hana. Imagine hata mimi siwezi.
Na wewe Triza, wewe umekaa hapa na mama yako anakutafuta huko. Kwanza story gani mnaongelelea? Nimesikia ni kijana mgani huyo mnaongelelea?
Ni kijana ule mwenye anatoka kwa
Juu kuna mama mwenye amekuja.
Si ni yule kijana mwenye anatoka kwa mzee mtoto ule ndiye amekuja hapa anatusumbua na kelele zenye hazifai.
No, kijana wanamuongelelea sana. Huyu kijana anakaa aje? Natamani kumjua sana. Ni kijana mgani huyo?
Si ni yule kijana mfupi mweusi alafu ako na bike.
Ule mwenye anashinda shinda kizurazura kwa hii barabara, mweusi hivi, kafupi hivi na baiskeli chafu hata imagine.
Okay, ni sawa, ni sawa. Nini vijana wa siku hizi? Si mmetoka mmeenda mtoni? Ni nini mnafanya hapa? Hmm? Mbona msiende mtoni, mmekuja kujikalisha kwa njia ati mnaongoja tena vijana wakiwasalimia mnaona vibaya. Lakini Triza, mama yako pia amekuongojea huko, hebu uende.
Na wewe pia hutanipigia kelele na hiyo mdomo yako, shughulika na yako.
Eh, lakini Triza, kuna kitu natuficha.
Na waficha nini?
Kuna kitu natuficha kuhusu huyo kijana.
Na waficha nini?
Ha?
Lakini ni sawa, tutajua tu.
Mi bora niliwakataza mambo ya boys, mi si yuko hapo. Twendeni.
Na hii mboma iko na watu. Eh? Huyu msichana nimemkataza siku ngapi kuachanga mlango hivi? Ama kwa hapa ndani? Acha nione. Triza! Triza! Hata huku kuna mtu kweli? Sasa huyu mtoto ni nini naendelea? Sasa ni mtoni anjatoka. Ni yeye ameacha mlango hivi ama ni wezi wamekuwa hapa? Na nimemwambia kuna kijana anapita pita hapa. Sielewi huyu kijana. Hata anaweza ingia kwa nyumba na abebe kitu. Huyu mtoto sijui nitamfanya. Huyu mtoto naenda kupiga.
Ule mama naye anakuanga muda wako kweli. Mimi simjiulize mbona nimemjibu hivyo. Anaweza kuwa hata ameenda kudakulia mamangu.
Na sasa utajiteteaje?
Mwenyewe nitajua tu venye nitacheza.
But usimjibu vibaya vile umezoea.
Ni sawa.
Aya basi, acha tu wewe fika home uone vile utajitetea, but tukutane Monday shule.
Ni sawa.
Usisahau kurevise mtihani.
Sawa.
Mapema.
Sawa, bye.
Aya.
Bye.
Haya, bye.
Mwambie huyu mtoto nitapiga. Huyu naenda kumchapa kichapo yenye itatoa babake kwenye alijificha huko. Kazi ni kazi, yani kitoto hata masikio hakina. Unamwambia hivi anasema hivi. Unamwambia wacha akuje tupatane na yeye. Wacha akuje. Wacha. Triza. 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 Hebu ingia hapa ndani. Ingia haraka. Ingia haraka, naenda kupatana na wewe saa hii. Hebu ingia haraka huko. Hata ukitaka kuanguka na hiyo maji uanguke. Wacha ni Triza, saa hii saa Ngapi? Ulitoka hapa saa ngapi? Ulitoka saa ngapi? Hautaongea. Wacha nikuje utapata mdomo. Wacha nitafute lungu hapa, najua utapata mdomo ya kuongea. Mimi hata pia na